Ligi ya Tanzania bado ipo, ingawa Simba wamebadilika, wameleta wachezaji wazuri. Wale Yanga wenzangu wasema nikiwasikia wachezaji wa Simba na mimi nimekuwa Simba, fine. Lakini Gueye si nani yule mchezaji mzuri. Chama ameleta kitu tofauti, amewapa kitu. Unaona Chama ndio compose, lazima lina kishi kidogo, haingii katika matukio, anachezea kwenye laini yake, akitoka hapo kushoto, na anapenda kushoto, anavizia katika eneo lake akiuzima hivi, anakuja anaachia na anajua mashimo. Amewapa kitu tofauti. Wameleta wachezaji ambao wamewasaidia. Amewasaidia kusema kweli. Unaona kuna kitu wanacho, ingawa bado hawana ile speed na ile, Young Africans kuna ile spirit ya kiyankayanga ile bado inaendelea kuiona, na chances ukiniuliza sasa hivi nawapa Young Africans kushinda ubingwa. Nazungumza kwa tahadhari kidogo katika mambo haya ya mpira kuliko nikizungumza jambo la Qurani, kwa sababu la Qurani nalijua, nimeliweka, ila la mpira lina mnalikata kata, mnakata kata, mna edit. Ila Qurani mkilipeleka mtapeleka kama lilivyo, lakini la mpira mtakata ili muandike mnachokitaka nini. Lakini sijali, ndo aina ya waandishi wa Tanzania wengi. Lakini la mwisho katika hili najibu, tuendelee kuwaheshimu na waje, tuendelee kuwaheshimu. Mnafanya kazi kubwa. Sipendi kuona tukiwaona waandishi wa habari wa Tanzania, wako baadhi wanakera. Nyinyi mnajua mimi baadhi ya waandishi walikuwa au wachambuzi walikuwa wakiamka kwenye redio asubuhi ni Haji Manara, akiamka kwenye mtandao ni Haji Manara. Lakini piga yeye mwenyewe, usizungumze in general kwamba waandishi au wachambuzi, hapana. Kwa ujumla wenu mnafanya kazi kubwa. Wako baadhi wana personal issues zao, hawa tu deal nao, lakini tusiwajumuishe katika kundi lao wote. Mimi ukenda kinyume, ilikuwa ukipiga taasisi ninayoisimamia, nani mashahidi, waandishi wengi ambao nilikosana nao kipindi cha nyuma ni wale ambao waligusa taasisi. Mimi maisha yangu ukigusa hakusumbui kwa sababu wewe unakuwa unaomba Mungu wewe, lakini ukigusa taasisi ninayoisemea, nilipokuwa Simba, nilipokuwa Yanga, na ndio wengi wengi niliogombana nao ni kwamba waligusa taasisi zangu nilizokuwa nasemea ambazo sikuwa na muhali. Ukigusa sikuachi, uwe mkubwa kama nyumba, uwe nani, wote niliogombana, hamna mtu personal niliogombana nao personal issue kwamba kanyang'anya girlfriend au kanzulumu. Taasisi yangu ukisema kwa ubaya tena kwa uongo, sikuachi, sikuachi. Kwa hiyo wote, kuna mtu sasa wewe hujawahi kugombana.